إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na umri tena tukafika tena katika Ijumaa nyingine katika Ijumaa za mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ayyama ma'dudati, siku zenyewe ni kidogo tu. Tunaiona Ramadhani inavyokwenda mbio, lakini kwa tafsiri ya uhalisia sio Ramadhani inayokwenda, bali ni sisi umri wetu unaenda, kwa sababu kila sekunde moja, kila dakika moja, kila siku moja, kila mwaka mmoja unaokupita wewe ndio umri wako unasogea. Kwa hivyo inapokuwa Ramadhani zimepita siku 9, siku 10, maana yake ni kwamba wewe siku zako 9, 10 zimeondoka katika maisha yako. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri wenye kheri na umri wenye kufanya amali ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atazikubali. Ndugu zangu, ikiwa ni Ijumaa, tunakumbushana tena kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kuomba dua hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani. Inakutana Ijumaa pamoja na Ramadhani, zote ni sababu za kukubaliwa dua zetu. Lakini pia tusisahau kusoma Suratul Kahfi. Ndugu zangu, leo napenda kuzungumza katika mambo ambayo katika mwezi wa Ramadhani tunayafanya na si mazuri, katika tabia mbovu ambazo tunazo katika mwezi wa Ramadhani na si nzuri. Ndugu zangu katika imani, tabia ya kwanza ambayo katika mwezi wa Ramadhani watu wanapenda sana kuifanya na si tabia nzuri ni kuomba. Kuomba ni katika tabia moja mbaya mbaya mbaya. Tabia ya kuomba imekemewa mara nyingi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika moja ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume amesema yadul ulya khairu min yadil sufla, mkono uliokuwa juu, mkono unaotoa ni bora kuliko ule mkono unaopokea. Kwa hivyo kuomba ni katika tabia mbaya. Lakini kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoeleza kwamba muombaji atakuwa anaomba na kuomba na kuomba mpaka atafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uso wake wote utatolewa nyama, atafufuliwa siku ya Kiyama hana nyama katika uso wake kwa ile tabia yake ya kuomba. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza akasema, mtu ni bora kutoka akatafuta shoka akenda akakata kuni akaja akauza kuliko mtu kuomba na yule muombaji akakupa. Hii ni katika tabia mbaya, na kwa bahati mbaya tabia mbaya ya uombaji tumeikithirisha sana katika mwezi wa Ramadhani. Kila utakayekutana naye, shekhe, futari bwana, futari bwana, futari bwana. Sasa we siku zote ulikuwa waishi vipi nyumbani kwako? Yaani hii Ramadhani kuingia, we ndio umekuwa utakufa, we ndio huwezi kula, we huwezi kufuturu. Siku zote si waishi nyumbani kwako? Tujikaze ndugu zangu na katika imani, katika kuomba. Kama uwezo wako ni kula ugali, futuru ugali. Kama uwezo wako ni kula wali, futuru wali. Uwezo wako ni kula, si lazima. Nani aliyesema ya kwamba mwezi wa Ramadhani lazima kupikwe futari ya muhogo na viazi na kaimati na bajia? Nani aliyesema haya? Kwa hivyo katika tabia mbaya ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani ni kuomba. Tujiepushe sana na tabia hizi, tunaharibu saumu zetu, tunakosa fadhila za kufunga kwa sababu ya kuombaomba. Lakini katika tabia mbaya ya pili katika mwezi wa Ramadhani ni israfu. Israfu inafanyika kupita kiasi. Ndugu zangu, israfu ni haramu. Kwanza tunatakiwa tujue kwamba israfu ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala ameturuhusu tule vizuri, Na ameturuhusu tunywe vizuri pale aliposema kulu washrabu wala tusrif inna Allaha la yuhibbu musrifin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu wanaofanya israfu kabisa kabisa. Ni haramu kufanya israfu. Lakini leo wake zetu katika majumba katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, pamoja na kwamba tunawasema wanaume kwamba wanapenda kuwapikisha wanawake, na wanawake wana haya matatizo. Mwanamke kupika chakula kimoja kama anavyopika katika miezi ya kawaida katika Ramadhani kwake anaona ni makosa. Lazima apike maandazi na bajia na kaimati na sambusa na mihogo na nini, ndio aone kwamba yeye ameandaa futari. Nani aliyesema hivi? Kwani ukipika ugali tu sio futari? Kwani ukipika tu wali sio futari? Kwani ukipika tu chapati sio futari? Huwa mpaka vipiko vya kula 40 ndio itakuwa imeitwa futari? Haya ni katika makosa tunayoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, ya kuenda tukawa sisi tunafanya israfu katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wafanye kheri. Katika mwezi wa Ramadhani, katika jambo linaloshangaza ni kwamba miezi ya kawaida mazoea yetu tuliyozoea ni kula asubuhi na mchana na usiku. Mwezi wa Ramadhani watu wanakula wengine mara moja tu, wengine hata daku hawali. Daku mtu anakunywa maji na tende tu. Kwa hiyo chakula ni wakati wa kufuturu, na wengine wenye kula hula futari na daku. Sasa si ndio ingelikuwa ni mwezi wa bajeti huu, mbona imegeuka ni mwezi wa matatizo? Wanaume wengi sana wanalalamika katika majumba. Mtu alikuwa akinunua mfuko wa sukari katika miezi ya kawaida unakaa miezi miwili, Ramadhani wakaa siku 20. Mtu alikuwa akinunua mafuta ndoo moja katika miezi ya kawaida yamaliza mwezi, sasa siku 10 hakuna. Ni kwa nini? Kwa sababu lazima wanawake Ramadhani wakange sambusa, wakange na bajia, wakange na kaimati, wakange na hivi. Hizi ni israfu, na israfu ni haramu. Tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, badala ya kuwa sisi concentration zetu tufanye ibada, concentration zetu tufanye mambo ya kheri, tunafanya haramu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tujiepushe na israfu hii, kwa sababu ni haramu kufanya israfu katika mwezi wowote, na especially katika mwezi huu wa kheri. Ndugu zangu, katika jambo ambalo ni la tatu napenda kulizungumza ambalo ni baya katika mwezi wa Ramadhani, ni watu wana maneno maneno yao. Tukapoteze muda, twende zetu pale baharini tukapoteze muda, tuwashe TV tupoteze muda, tucheze keram tupoteze muda. Muda haupotezwi. Thumma latusalunna yaumaidhin anin na'im, Mwenyezi Mungu atatuuliza juu ya neema alizotupa. Vipi wewe unasema unakwenda kupoteza muda? Muda haupotezwi, muda watumiwa. Katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, muda unatakiwa utumike kwa ajili ya kufanya khairati, kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kusoma Qur'ani, kwa ajili ya kufanya adhkari, kwa ajili ya kufanya kheri. Wewe unapoteza muda, muda unapotezwa. Ukimsikia mtu anapoteza muda, jua huyo ana matatizo katika kichwa chake. Muda haupotezwi. Mtu akwambia naenda kupoteza muda, muda wapotezwa, muda watumiwa, muda watumiwa. Sisi tumekuwa ndio wakati wa kucheza keram, ndio wakati wa kucheza game, ndio wakati wa kwenda kufanya mambo yote ya kijingajinga yapo katika mwezi wa Ramadhani. Haya ni makosa makubwa mno ambayo sisi tunayafanya katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, jambo jingine, tuepuke usingizi mwingi katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Tuepuke, watu wanalala sana katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Usiku kucha watu wanalala, mchana kutwa watu wanalala. Nini? Ni kwa sababu ya kukimbia ile saumu. Na yote haya yanatokana nini? Mtu kutoka Ramadhani ya mwaka jana alivyofunga hafungi tena mpaka Ramadhani nyingine. Yaani yeye kule kula kwake ni jambo ameliwekea kwamba ni jambo ambalo kukosa ni matatizo. Kuna saumu nyingi sana, saumu zina kheri nyingi sana, nyingi. Saumu ni dawa, saumu ni katika ibada inayomwepusha mtu kufanya dhambi. Saumu ina pepo maalumu iliyowekewa raiani. Saumu inamfanya mtu kuwekwa maili 70, hatua 70 kutoka moto wa Jahannam. Saumu inamfanya Mwenyezi Mungu amuone haya mwenye kufunga katika kumwadhibu. Saumu ina fadhila nyingi sana. Lakini sisi tukishafunga Ramadhani ni mpaka Ramadhani nyingine. Ndio pale unapowakuta watu katika Ramadhani hawajiwezi, wamechoka, wasinzia, hawawezi kufanya. Ikifika wakati wa kufuturu mtu ataka ale chakula mpaka kwenye koo. Tarawehe zinampita, haswali, Qurani hasomi, hakuna.
Kula sana katika mwezi wa Ramadhani na kulala sana katika mwezi wa Ramadhani ni tabia mbovu ambazo hizi mara nyingi zinasababishwa na watu ambao wana udhaifu wa kufunga. Kule kuacha kufunga mara kwa mara kunamfanya mtu ile kufunga anaona ni taklifu, anaona ni hivi, anaona ni jambo moja zito sana kufunga. Ndugu zangu, tujaribu sana kuitumia Ramadhani, kwani Ramadhani inatupita. Ramadhani inaenda zake hii. Ndugu zangu, Ramadhani inaenda zake. Tuitumie Ramadhani katika kheri, tuitumie Ramadhani katika ibada. Tutakuja juta kwa sababu hatujui nani katika sisi ambaye ataweza kufika tena katika mwezi mwingine wa Ramadhani. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutimizie Ramadhani yetu, atupe afya njema, atukubalie ibada zetu, atujalie katika wenye kusimamisha visimamo vya usiku na kuswali kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufunge Allah kwa ajili yako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kila kheri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kila shari, atuepushe na maradhi, atuepushe na dhiki, atuepushe na balaa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya kheri, atufungulie, atukunjulie riziki zetu, azipanue biashara na shughuli zetu, awape afya wazazi wetu na vizazi vyetu ili waweze kumwabudu Allah, awasamehe dhambi zao wale wote ambao wamemkosea pamoja na sisi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wazazi wetu waliokuwa makaburini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakunjulie makaburi yao, awawekee nuru katika makaburi yao. Tuliokuwa hai, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu, atusamehe makosa yetu na atufufue pamoja na waja wema. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.